Huku walimu wa shule za sekondari msingi wakitishia kugoma mwakani kuishinikiza serikali kuwapa ajira ya kudumu kando na kuongeza mishahara yao. Aidha, walimu hao wamelalama kuhusu miundo msingi na malipo duni, wakiitaka serikali kuangazia changamoto hizo, la sivyo waandae mgomo. Emory Kisewa na taarifa hiyo.
In keeping with our commitment, 56,750 new teachers have been employed.
Ni matamshi ya Rais William Ruto mwezi uliopita katika hotuba yake kwa taifa. Hata hivyo, wanagenzi wa shule za sekondari msingi wanasema madai hayo si ya kweli.
That the government is talking about each and every day that they have recruited teachers 56,000. That is a lie. 1,000 for primary section and 9,000 for secondary. So the rest, 46,000 teachers, are actually on contract basis.
Wanagenzi hawa wa JSS wanatisha kufanya mgomo mwaka ujao baada ya tume ya walimu nchini, yani TSC, kueleza mipango yao ya kuongeza mkataba wa wanagenzi hao. Gharama ya maisha ikiendelea kupanda, walimu hawa wametoa wito kwa serikali kuwapa ajira ya kudumu, huku wakilalamika kuwa mishahara yao ya shilingi 20,000 ambayo wanasema ni ya chini mno.
Can't renew a contract that pays 17,000, and if you divide 17,000 by 30, actually you are paid 500.
Sema hawajapata usaidizi wowote kutoka kwa serikali, kwani wamelazimishwa kufunza masomo ambayo hawakufunzwa chuoni, huku wakilalamika kuhusu ukosefu wa miundombinu.
Yes, the situation on the ground is dire because actually even the infrastructure, the environment itself is not really conducive because the JSS institutions are domiciled in the primary section.
Wakati wa mahojiano ya pamoja ya vyombo vya habari kutoka Ikulu Jumapili, Rais aliahidi kuwapa ajira walimu hao.
Januari watakuwa kazini, kwa sababu tulitoa sera kama serikali ya kwamba sekta zote kabla ya kuajiriwa permanent and pensionable unafanya kazi internship miaka 2.
Iwapo serikali itatekeleza ahadi yake ni jambo la kusubiriwa. Kisewa Emory, TV47.
Mtazamaji.